Mstahiki Meya, Kinondoni ni sehemu kubwa inayotajwa kuwa na madanguro na sehemu ya biashara haramu, naweza nikasema ni biashara ya ukahaba. Ni hatua gani mmechukua ili kuweza kukabiliana na madanguro haya ambayo sisi kama wanahabari tunajua haya madanguro yako sehemu gani? Wewe kama mstahiki meya, labda ni hatua gani mpaka sasa hivi mmezichukua ili kuweza kukabiliana na tatizo hili?
Kwanza ni kweli, unajua sisi Kinondoni ndio tunaongoza kwa kuwa na watu wengi kwa Dar es Salaam. 2012 tulikuwa 1.7 million, sasa hivi ni karibu milioni 2. Ni wengi, kwa hiyo kukuta watu wa tabia hizo ni kitu ambacho kinawezekana kwenye jamii. Kwa hiyo watu wasione kwamba sisi ndo tuna madanguro, yapo hata sehemu nyingine, lakini
Kama pale kilima nani, pale kona ya nani.
Sasa tunafanya nini? Moja, sisi tuna kamati yetu pale ya mambo ya ukimwi na mambo ya huduma za jamii. Hii kamati, moja ya kazi inayofanya ni kutoa elimu. Wale watu tunawasaidia waone kwamba kuna njia zingine mbadala za wao kubadilisha maisha yao, kwamba ile sio njia pekee. Maana wengine wana excuse kwamba maisha magumu, sina njia ya kuishi, ndio maana anafanya hivi. Kwa hiyo tunawapa elimu, lakini haitoshi elimu. Tunafanya nini nyingine? Sisi ni moja kati ya halmashauri ambazo zinatoa hela nyingi za kukopesha vijana na kina mama. Na hili tunalifanya kuwasaidia hata wakina mama hao. Mpaka ninavyozungumza tuna kama milioni 500 ambazo zipo tayari kwa ajili ya kukopesha wakina mama na vijana. Na ili hizi hela zisipotee tunazipeleka kupitia benki. Tuna benki ambayo tunayo inaitwa DCB. Hii benki sisi ni wanahisa. Wakina mama wanatakiwa waende watano watano, hawahitaji kuweka collateral yoyote. Wao wenyewe kuwa watano inatosha. Wanaanza kupewa 500,000 500, kwa hiyo jumla milioni 2.5. Wanakopeshwa na wanafanya shughuli zao. Na tumekubaliana pale na waheshimiwa madiwani ambao tuko nao pamoja tunafanya kazi vizuri kwamba hizi kazi ndogo ndogo hizi, sisi tuna wajane ambao wanasafisha barabara. Ndio hawa wapo hata wakina dada wengine wanasafisha barabara.
Vipi kuhusiana na hawa watoto ambao wanaosha magari? Na tumeona kuna watoto wengi sana omba omba barabarani katika manispaa ya Kinondoni. Hilo nalo mmelichukulia vipi? Hawa watoto unawaona huko Ubungo, huko wapi, wanakuja wanaosha magari ya watu. Ili tuwaondoe hawa watoto, nadhani zipo sehemu ambazo wanaweza wakapelekwa hawa watoto. Na mpango nalo
Hili kwanza huwa tunafanya. Mimi kila wakati wa sikukuu hizi huwa nawasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tuna nyumba zaidi ya 30 makao ya kuwalea watoto kama hao, zipo hapa Kinondoni. Lakini sisi cha kwanza tunachosema, hatupendi hao watoto walelewe kwenye hizo nyumba. Hao watoto wana wazazi. Kama hawana wazazi, wana ndugu. La kwanza tunapenda ndugu zao wakae nao. Ni vizuri wasaidiwe wakiwa na ndugu zao kuliko wakisaidiwa hapo. Kwa hiyo la kwanza hilo ndo tunalofanya. Lakini la pili, hao watoto hao wengi, wengi hawatoki Dar es Salaam. Wengine wanatoka mikoani. Kwa hiyo nimeshaongea na mkuu wa mkoa tukamwambia bwana, hili ni swala ambalo ni cross cutting, ni mtambuka. Ukishawakusanya unawapeleka wapi? Hauna nyumba ya kuwapeleka, utawarudisha huko. Kwa hiyo la msingi hili ni kushirikiana kuona kwanza waliopo hapa tunahakikisha wanarudi kwa wazazi wao na wanasaidiwa wakiwa pale. Lakini wale ambao hawana kabisa wakae kwenye makao. Na sisi kama halmashauri pale na waheshimiwa madiwani tumetenga bajeti ya kuwasomesha watoto yatima. Tunasomesha wanaosoma sekondari ni kama 1,100 wapo ambao tunawalipia ada. Na wakitokea aina hiyo kwenye hizi kodi tunazokusanya tunawasomesha hivyo.
Meya, muda.